Ni vizuri tukajua ya kwamba mlango ambao shetani anatumia kuattack watu ni mmoja tu, unaitwa nini? Dhambi. Paulo anaandika kwenye Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Okay, do you know why Jesus died? Kama mshahara wa dhambi ingekuwa ni kulia, Yesu hana haja ya kufa. Yesu amekuja anasema, jamani, kazeni machozi, ongezeni ifike angalau debe moja la machozi. Au angekuja angelia badala yetu. Nini alipokuja fanya nini? Alikufa. Sasa mshahara wa dhambi ni mauti. So to pay a ransom was a death of a sacrifice. Akafa. Kwa alipokuja mwenyewe alijua namna ya kuwaokoa watu hawa kwenye giza ni kuwaokoa kwenye dhambi zao. Kwa hiyo sin is the legal door of operation of the enemy. Na matokeo ya hiyo operation inaitwa nini? Death. Mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini ili upate karama ya Mungu, zawadi bure ya uzima, Yesu inabidi apate mauti kwa sababu you are supposed to get that. Kwa it's like mshahara, which is something you worked for, it's not Jesus who worked to be a sinner. No, no, no. It's us who act in sin. But he acted as a recipient of the impact. Ambayo ni nini? So he died. Kafa nafasi yetu. In fact, by identification tunaonekana kama vile tumeshalipa yote, kwa sababu Kristo, wakati Kristo anakufa, he was not dying for himself, he was dying for us.